Karibu mzee.
Kwa muda wote niliokaa hapa ndo unanikaribisha sasa hivi?
Hapana, wewe ni mzee wangu na haki ya kukaribisha. Nimekosea wapi hapa?
Wewe hujui kosa lako?
Sijui, ndio maana nimekuuliza.
Mwanangu humpi haki yake.
Haki?
Haki yake.
Ipi tena?
Wewe kama nilikuwa na nje namlinda huyo mimi. Mwanangu bado mdogo huyo.
Mzee, kwani nini? Kwa bosi kuelewi.
Una maana hujui haki yake ya msingi? Umemwolea nini huyo?
Sasa mke wangu lakini mzee, yani hata sijui niongee nini, yani hata sielewi yani.
Mimi kaja kunishtakia mwanangu, baba mimi sipati haki ya msingi. Silali na mume wangu kitanda kimoja. Kwa nini unanizalilisha mimi? Nilikuwa nalala nje kumlenga mwanangu, leo hii humpi haki yake. Sasa kama umeshindwa kumpa mwanangu haki ya msingi ya ndoa, nitakuja kuichukua kwako mwenyewe.
Unasema?
Chozi langu, chozi langu, chozi langu.
Mzee? Eh?
Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono. Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono.
Hivi mwanamke, wewe umejifikiria nini mambo kama haya kwenda kumwambia mzee wako?
Nimemwambia ndio. Ulitaka nisimwambie? Ulitaka nisimwambie?
Kwa hili jambo zuri sana kwenda kumwambia babako, si ndio? Unaona sawa eh?
Ni sawa ndio.
Na lile neno unaongea babako la kuja kuchukua kwako haki yangu, haki gani kwangu?
Haijalishi.
Kuna kijana alitaka kutoka kwangu.
Hivi wewe mwanaume ni mwanaume gani wewe? Nimetunza usichana wangu mimi tangu utoto mpaka hapa nilipofikia, eh? Nimekutunzia wewe mume wangu. Nimekuja kwako na wewe bado tena yani hunipi haki yangu ya ndoa. Nimefuata kulala hapa, nimefuata kula hapa ndani.
Kwa hiyo wewe usinipande kichwani wa mwanamke wewe.
Sio kwamba nakupanda kichwani.
Yaani huyu mwanamke ni baweka ongea kauli nzito, alafu bado unazidi kunitia mahasira yako. Unaongea kwa nguvu hata usikie, si ndio?
Utajua wewe.
Utatoka hapa.
Sawa, nitaondoka, liwalo na liwe, sikuogopi kwa chochote.
Chozi langu, chozi langu, chozi.
Mbona sasa jambo limekuwa zito hadi kwao, kwa babake limefika.
Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono.
Ruba, mimi ndugu yangu nimekutoa kule kwa kukuita hapa Nina jambo ambalo linanitatiza kichwa changu.
Jambo gani?
Hata sijui nianzie wapi. Kuhusu mke wangu na yule babangu mkwe. Kaja nyumbani
Amefanya nini?
atamka maneno ambayo mazito.
Maneno gani?
Unajua yale mambo kaenda kumwambia mzee kwamba simtimizii tendo la ndoa. Neno nitamkia yule mzee, haki ya ndoa ya mwanae anakuja kuchukua kwangu mimi.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu.
Ndio.
Kama kakutamkia atakuja kuchukua haki ya ndoa ya mwanae kwako, basi ujue atakuja kuichukua kweli.
Sasa anakuja kuchukua kweli? Sasa ndugu yangu unanishauri nini hapo?
Tatizo lako ulikurupuka, ukuomba ushauri, umeenda kuoa kimya kimya, ukutupa taarifa wala kunipa taarifa mimi ndugu yako. Watakiwa ujiulize, kwa nini yule binti alikaa muda mrefu bila kuolewa mpaka anakuja kumuoa wewe yupo bikra?
Hilo nalo neno.
Basi ni hivi, kwa kuwa umelianzisha mwenyewe, utalimaliza mwenyewe. Sina ushauri.
Luba. Kwa hiyo ndugu yangu naondoka? Ah. Nazidi kuchanganyikiwa mimi. Huyu mtu nilomfuata kwamba ushauri pia naye kaniacha. Ah.
Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono.
Nimeakanyaga.
Mzee, shikamoo bwana.
Mara babali bwana.
Safi mzee.
Za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante mzee wangu. Samahani mzee, kama nitakuwa nakosea, naomba unisamee mzee wangu, kwa kuwa mimi na wewe hatujai kugombana hata siku moja, wala sijai kukukosea. Katika pilika zangu huko mjini nimekutana na ndugu yangu ambaye ni Duma.
Yule mkwe wangu.
Ehe, yule mkweo yule.
Ehe.
Kuna jambo ambalo amenielezea. Ameniambia kwamba wewe umemwambia kwamba unataka haki ya msingi ya ndoa ya mwanao kwake. Sasa lile jambo limemtatiza sana mpaka nimemwona anakosa raha. Sasa mimi mwenyewe baada ya kuniambia vile nikaona hili jambo mbona ni gumu. Ndio maana nimekuja kwako mzee ili tujue tatizo liko wapi, ili yaishe, yani msije mkagombana gombana tu, sababu ule ni mkweo.
Kwa hiyo Rubaa, wewe ni jasiri sana, ndio maana umenifuata mimi kuja kuniambia maneno haya.
Hapana mzee wangu, hapana.
Wewe ni jasiri sana.
Kama nimekosea naomba unisamehe.
Wewe unafikiri alichokifanya yule ni kitu kizuri? Kumkosesha mwanangu haki ya ndoa ya msingi. Na wewe pia umeshaingia kwenye hiyo mkumbo, na wewe pia nitaichukua haki ya ndoa ya mwanangu.
Hapana mzee, usifikie huko mzee wangu. Kama nimekosea naomba unisamehe. Yaani unisamehe mzee wangu, sababu mimi sipo kwenye masuala hayo. Nisamehe mzee wangu. Nakujua vizuri, ndio maana nakuomba, naomba nisamehe. Ila mimi nimekuja tu kama kuleta ujumbe mzee wangu, mkwe wako analalamika sana kwamba yaani huko ulipofikia sio pazuri.
Naomba uondoke. Ondoka, nitaichukua na kwako pia nitaichukua. Ondoka. Ondoka kwangu.
Mzee nisamehe bwana, usifikie huko mzee.
Nakwambia uondoke.
Mzee, sasa haki ya ndoa mimi nitaipata wapi? Kama mkwewe tu kashindwa kumpa, mimi nitaitolea wapi? Huku ni kuoneana tu.
Chozi langu, chozi langu.
Da, mbona zali la leo limekuwa jepesi sana, hata kelele ya mwizi ila potelea pote.
Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono, chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono. Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono, chozi langu, chozi langu, chozi langu.
Aya, mbona yule dada anaonekana kama ana matatizo? Haiwezekani aniachie vitu vyote kirahisi alafu agome na kamba. Hapa kuna tatizo.
Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono, chozi langu, chozi langu, chozi langu, nishike mkono.